Refresh.
Bwana, mna vibe hapo, mambo vipi? Mna enjoy? Namba 1, namba 3, namba 5, namba 7. Oh, lo, lo. Aiwena.
Niambie performance yako unairate kuanzia kutoka 1 mpaka 10, ngapi unairate?
Performance.
Jipakulie minyama.
Mimi naona watoto wameenjoy. Watoto wamekuja wengi, wamefuata mwitiko, wanasema mwitikio, si ndio? Na kila nyimbo wanaimba na mimi, so I'm so proud. Attention wanaimba na mimi. Nitamani niendelee lakini muda nimekuwa mdogo sana kwa sababu nafikiri wasanii tupo wengi pia. Kwa kila mtu watoto wanataka kumuona kila msanii. So I'm so proud, napendwa na watoto, nimefurahi sana.
Chimama iko wapi? Lola iko wapi?
Nani?
Chimama iko wapi? Lola iko wapi? Kwa sababu sisi tunaamini hii ni shughuli ya kifamilia na tutegemea kwamba ungekuwepo nao hapa.
Lola alikuwepo, nadhani yupo around anaangalia show. Sasa singeweza kupanda naye stage.
Sisi tunatamani kuona.
Mamake pale ni muda wote mapi.
Kabisa. Sisi tunatamani kila siku wasanii waachie ma album, ma EP. Lini wewe tutakuona labda pengine ukaja na album au EP Whozu?
Nafikiri album sio kitu cha kurupuka. Na sio kwa sababu msanii fulani ameachia album basi na wewe ukimbilie kuachia album.
Lakini sisi tunataka, tunatamani sisi utupe magoma.
Sawa, mnatamani, lakini ukifanya kwa kukurupuka unaweza ukatoa album mbaya. Alafu pia hii ni biashara. Hautoi nyimbo tu kwa kufanya sifa kwa sababu uonekane umetoa album. Inabidi album ikupe hela, ikutoe sehemu moja ikupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri inahitaji maandalizi kidogo marefu sana. Na ili kama mtu msanii utakuwa upo serious, lazima albamu yako iwe nzuri. Nimebahatika kusikiza albamu ya Zuchu. Ni album kali sana, amejitahidi. Amefanya vizuri sana nyimbo nyingi. Kwa hiyo nafikiri zitafanya vizuri mbeleni huko, watu wataendelea kuwapa, watu wataendelea kumpa sikio na nyimbo kwa kuwa nyingi ni nzuri zitafanya vizuri. Kwa hiyo na washauri pia na wasanii wengine, wasanii wenzangu. Album sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kitoto. Inahitaji maandalizi makubwa, inahitaji akili nyingi, inahitaji umaarifa, haihitaji pia ujuaji. Inahitaji pia usikilize maushauri wa watu. Mtu akikushauri, pokea, jitafakari, angalia nini unataka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu albamu yangu nafikiri ni mwakani. Nilipanga kutoa mwaka huu lakini no.
Unafikiria?
Yaani lazima itoke mwakani. Yaani 80% imeshakamilika. Kwa hiyo kuna vitu baadhi kidogo vya kumalizia ambavyo mimi sina haraka navyo. Tarehe 28 nitatoa nyimbo yangu ya kufunga mwaka, ya kufungulia mwaka. Then after hapo nadhani sitatoa nyimbo nyingine, nitafuata album.
Tunaenda kufunga mwaka. Kuna mambo makubwa sana umefanya, ma remix, ma collabo. Kuna vitu vingine ambavyo inawezekana sisi hatuvifahamu, wewe kimafanikio kwenye mziki, career na kila kitu. Mwaka 2024 umekuwa mwaka wa namna gani kwako?
Nadhani kwangu mimi imekuwa ni mwaka wenye mipango sana. Yaani imekuwa ni mwaka ambao nimepanga vitu vingi sana alafu havijakamilika. Kwa hiyo siwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu, huwezi jua amenipangia nini mwaka 2025. Sijasema kwamba havijakamilika, havijakama ni vibaya, hapana. Nadhani muda umekuwa mdogo. Lakini nashukuru Mungu kwa uhai, mimi ni mhai. Nashukuru Mungu kwa familia yangu, mtoto wangu yuko hai, napata, namsomesha, mimi mwenyewe naishi vizuri. Mashabiki zangu wanapokea nyimbo zangu, kila nyimbo ninayotoa ni hit. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu. Lakini mipango ipo tu na itaendelea kuwepo, hata kama itachelewa itakaa tu vizuri. Kwa hiyo mwakani na inshallah mipango itakuwa imekaa vizuri. Yeah.
Sawa. Chimama mna date huu mwaka wa ngapi?
Wanne.
Wanne. Watu wanasema kwamba ndani ya miezi 6 mwanaume anajua kama mimi naweza nikakuoa ama siwezi kukuoa. Umedate naye Chimama huu mwaka wa 4. Whozu ndugu yangu, huu mwaka unaisha. Ndoa lini?
Sisi tunavyoishi ni kama tayari ni ndoa.
Hapana, no. China tumetoka kupiga naye story.
Kubishana na mimi. Unataka kubishana na mimi? Mimi si ndo muoaji. Yeah. Ndoa ni mipango. Ndio maana nikakwambia kila kitu kipo kwenye mipango. Nilipanga vitu vingi. Muda umekuwa mchache. Kwa hiyo tuangalie mwaka 2025. Alafu msio mnamuuliza sana Chimama mambo ya ndoa. Ndoa niulizeni mimi.
Ndio mimi nakuuliza wewe kwa sababu mimi Chimama sijapata nafasi ya kuongea naye, nimekuuliza wewe.
Mipango ya ndoa ni mipango ambayo ni mipango inahitaji maana kwambiaje?
Basi hata pete Whozu, hata pete mveshe.
Unajua point yangu ya kusema kwamba mipango imekuwa ni mingi, muda umekuwa ni mdogo. Ndio ninachokimaanisha. Huo ni mmoja wa mpango ambao ulikuwepo kwenye harakati zangu, lakini sasa muda umekuwa mdogo.
Mwakani tuna at least tunaenda kutimiza huo mpango.
Inshallah Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwangu.
Chimama najaribu sana kukutetea, napambana juu yako tuolewe. Anyways, Wema ni mpikaji mzuri sana. Na tunaiona hiyo. Whozu unanenepa, you are gaining weight.
Nanenepa?
Unanenepa.
Hapa nimekonda.
Kweli?
Kwa nimekonda sana. Chimama akinuna kwa masaa mawili napungua kilo 4. Yaani akininunia masaa mawili, mimi huku napungua kilo 4.
We.
Kwa hiyo
Wiki akikununia.
napungua kilo 25.
Chimama nuna. Nuna hata mwezi huyu kijana apungue. Wewe mwenyewe sasa hivi unaona ukipanda on stage inakuwa rahisi kiasi gani, ugumu kiasi gani?
Kuja huku amenuna, kwa hiyo nimeanza tena kupungua.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.